Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Angela Msumuku, mimi mwenyeji Malawi.
Hebu tumpokee kwa makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Yes.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza,
2021 wakati niko nyumbani nilichanganyikiwa, ila ile hali ilikuwa bado inanifuatilia. Lakini baada ya kukanyaga hapa,
kwa hiyo sasa ukawa ni kichaa, ukawa umechanganyikiwa
nilikuwa nimechanganyikiwa.
toka 2000
Nilikuwa nilichanganyikiwa 2021 Malawi.
kutoka 2021.
Lakini watu kwa nje walikuwa wanaona nimepona, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba ile hali bado inanifuatilia. Lakini wakati niko nyumbani niliota kwamba mimi uponyaji wangu huko huku Tanzania.
Yaani huko kule unaota ndoto kwamba uponyaji wako uko Tanzania. Ehe.
Basi mimi nikasema yani mimi lazima mimi Tanzania naenda, maana uponyaji wangu huko Tanzania, huyo huyo mtumishi ambaye Mungu kanipangia huko huko ndio mimi naenda kuponea.
Ukawa umefika sasa Tanzania.
Nikafika hapa, basi nilikuwa na kisimu changu kidogo, basi ni wakati nasikiliza neno la Mungu, basi mimi nilikuwa nasema kwani huyu ambaye anasema hili neno la Mungu ni nani? Mbona linanigusa sana?
Kwa hiyo manako ulipofunga safari wewe umeambiwa tu kwamba uponyaji wako uko Tanzania. Ukafunga sasa safari kuja Tanzania kwa wazazi wako.
Nikaja huku tu kutafuta.
Yaani unatafuta tu.
Ninatafuta. Sasa
Hapo hujui kwamba ni wapi au wapi.
nilikuwa sijui kama ni wapi.
Ila tu kufungulia redio kwenye simu.
Basi mimi nikaja hapa nikafungua,
Kwa ulipofungulia redio kwenye simu ukamsikia kwa ni Musa.
nikasikia kuamsha ile neno ambalo anasema
Uponyaji wako uko ngomeni hapa hapa. Ndio. Yesu atakutafuta kule kule uliko. Ukikanyaga ngomeni mambo yanatendeka vizuri. Kwa hiyo ulipofungulia redio ukasikia kwa anapohubiri kwamba Bwana neno linakugusa.
anapohubiri, basi mimi neno lile linanigusa.
Ukaamua kufika sasa hapa.
Sasa mimi kabla ya hapo nilikuwa simjui. Basi kuna shemeji yangu anakujaga hapa aliniambia wewe nenda ngomeni.
Baada sasa ya kufika hapa ngomeni,
Baada ya kufika hapa ile hali imetoweka, kwa sababu nikitembea hata kwenye barabara ya alama niliona kama itanigonga au nikikutana na mtu sijamfahamu nilikuwa namuogopa.
lakini sasa umepona kabisa.
Baada ya kuja hapa nimepona, na mume wangu mawasiliano yalikata, lakini siku ya Kristo nikaja hapa alikuwa anafunga ndoa, akasema kuna watu wengine naona kuna watu wengine naona ndoa zao zimefungwa, na mimi nikaipokea ile, na mimi ndoa yangu imefungwa.
Ile siku ya Krismasi. Ehe.
Mume wangu sasa hivi mawasiliano yapo, tunaongeleshana
Kwa mmerudiana na mnaongea vizuri kabisa.
yapo. Nani ame
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito. Kwa spidi sasa shuhuda pili.
Ushuhuda wangu wa pili, mimi nilianza kazi mwaka jana mwezi wa 12. Nikakaa wiki mbili. Ya tatu mtoto wangu akarudi kwamba ataenda kazini, lakini ile kazi ikashindwa.
Kwa akawa amekosa kazi sasa.
Baada ya kumuelezea bosi wangu akaniambia wewe nenda kamshukuru, tutakuja kuishi wote hapa hapa hapa, inabidi tumtafutie kazi.
Kwa akawa amefukuzwa kazi.
Baada ya pale tukakaa, mwisho wa kupokea mshahara wangu akaniambia, kwa sababu mimi nilifikiria kwamba mshahara wangu atanipunguzia.
Sawa, sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nikakuta mwezi wa kwanza akanipa mshahara, akaniongezea mshahara. Wa pili nikapokea tena ile ile, wa tatu nikapokea tena ile ile. Kwa hiyo mshahara ule ambao tulikubaliana.
Kwa manake sasa baada ya maombi akawa amekuongezea mshahara. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wangu wa tatu 2017 nilifanyia operation, lakini tumbo langu ile kupiga hivi nilikuwa nashindwa, lakini sasa hivi napiga kofi, sisikii maumivu.
Na umepona kabisa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo.